Nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuendelee na ujumbe masaa haya. Bwana, tunajua shetani apendezwi na ujumbe huu, lakini Bwana tunakuomba ili kwamba ukamkemee pamoja na malaika zake waovu wasipate nafasi, tamaa jeni zake wasipate nafasi kamwe. Bwana, zungumza na kila mmoja, tusaidie kuelewa, na uwe pamoja nasi na ulinzi wa malaika wako wenye nguvu. Bwana, uwe pamoja nasi na zaidi mno. Bwana, ukajitukuze kwenye mkutano, nami nitumie tu kama chombo chako kwa ajili ya utukufu jina lako. Nipe maarifa na hekima itokayo kwako, zungumza kupitia kwangu, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Basi wapendwa, tulikuwa tumeanza kuangalia tukaona ya kwamba Mungu ametoa onyo kali la mwisho duniani na ametuambia kwamba Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9 ya kwamba na malaika mwingine watatu akafuata akisema kwa sauti kuu ya kwamba mtu awaye yote akiabudu huyu mnyama na hataabudu sanamu yake na kuipokea chapa ya mnyama katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Tukauliza, je, ghadhabu ya Mungu ni nini? Ufunuo 15, msomaji rudia, mstari wake ni wa kwanza, inasema
Biblia inasema maneno haya: kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
ndiyo iliyo na ipe habari, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Maana katika hayo
Katika mapigo hayo saba ya mwisho.
ghadhabu ya Mungu imetimia.
Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu ni mapigo saba ya mwisho. Kwa hivyo Mungu amekusudia kumwaga mapigo saba ya mwisho, na atayamwaga baada ya mlango wa rehema kufungwa na kazi ya hekalu kamilika mbinguni. Ufunuo 15 mstari wa 8.
Ufunuo 15 mstari wa 8.
Teremka.
Hekalu likajaza moshi
Maandiko anasema hekalu lililoko mbinguni likajazwa moshi.
uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uwezo wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu
Twende. Safi. Wapi? Hakuna mtu alionekana akiwa na uwezo wa kuingia ndani ya hekalu.
hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Asante. Kwa hivyo mpaka mapigo saba yatimie, hakuna mtu ataweza kudumu ndani ya hekalu. Kwa hiyo kazi ya hekalu itakuwa imekamilika. Ndio kutatangazwa Ufunuo 22 mstari wa 11, maandiko yanasema kutatangazwaje?
Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Soma. Na Mungu atatangaza mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na yule ambaye ni mchafu.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Soma. Soma. Asante. Itakuwa ni makundi mawili duniani, watu waovu na wachafu, na watu wenye haki na watakatifu. Makundi mawili duniani. Ndiyo taabu itaanza. Danieli ametangaza habari ya taabu. Safi.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo Mikaeli atasimama.
jemedari mkuu, asimama upande wa wana wa watu wako,
Soma. Na atasimama upande wa wana watu wa Mungu. Ndiyo
na kutakuwa na wakati wa taabu,
maandiko anasema taabu itaingia duniani.
mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Hata ndiyo.
Na wakati huo watu wako
Na wakati huo ambapo taabu itaingia duniani, watu wa Mungu hatu watafanya nini?
wataokolewa, wataokolewa.
Kila
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Tulia.
Asante.
Wale ambao wataonekana wameandikwa katika kitabu cha uzima wataokolewa. Lakini wale ambao watakuwa wameandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwani watakuwa wamefanya nini ili wasiandikwe hapo? Ufunuo 13 mstari wa 8.
Ufunuo ni 13 mstari wake ni wa 8.
Soma kwanza 17:8 ili tuelewe.
17:8.
Wale ambao majina yao yatang'olewa ama yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwani kutaendaje kuhusu wao?
Biblia
Ama watakuwa wamefanya nini ili ifanyike hivyo? Soma tusikie.
kumi 7:8 Biblia inasema, Ufunuo inasema, yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
Ufunuo, twende. Yule mnyama uliyemwona, soma. Huyu anapanda kutoka kuzimu, ndiyo
na kwenda kwenye uharibifu.
anaenda kuharibiwa. Soma.
Na hao wakao juu ya nchi
Wote wakao juu ya nchi,
wasiandikwa majina yao katika kitabu cha uzima
wale ambao hawajaandikwa majina yao katika kitabu cha uzima.
tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Asante. Wale ambao majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima wanaenda kuabudu mnyama huyu. Ufunuo 13 mstari wa 8. Kwa hiyo kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, ama kama jina lako litang'olewa kwenye kitabu cha uzima, nakwambia utaabudu mnyama huyu. Soma tusikie.
Biblia inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Soma. Watu wote watamwabudu mnyama cha nani? Tangu. Asante. Kwa hiyo wale ambao majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima wataingia katika taabu kubwa ya mapigo saba ya mwisho. Lakini wale ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima, Bwana atawaokoa, hawatapatwa na mapigo saba ya mwisho. Sasa Mungu ametoa onyo, amesema usikubali kuabudu mnyama, usikubali kuingia kwenye sanamu ya mnyama, yaani mfano wa mnyama. Maana sanamu ya mnyama ina mpango wa kuingiza watu kwenye ibada ya mnyama. Msomaji, Ufunuo 13 mstari wake anza wa 13 kiteremka.
Na basi Biblia inasema, naye afanya ishara kubwa
Twende soma. Maandiko anasema anafanya ishara kubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni,
Ndio maana manabii wa uongo wameanza kutaja moto mapema, chomeka moto, sema fire, sema moto. Wameweka mpaka mikutano ya Injili, wanasema fire revival crusade, fire mega crusade. Ndiyo, soma tusikie.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Watafanya miujiza mikubwa hata ya kuitisha moto ushuke kutoka mbinguni.
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Wapi? Soma. Wale ambao wanakaa juu ya nchi watakoseshwa
kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama,
kwa ile miujiza aliyepewa kufanya mbele ya huyu mnyama. Twende.
akiwaambia wakao juu ya nchi
Wale walio, akiwaambia wale walio katika nchi,
kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
ndiyo naye. Kwa hiyo sanamu ya mnyama, mfano wa mnyama unatengenezwa na unatengenezwa kwa miujiza ya uongo. Hii ni sanamu ya mnyama itengenezwa. Soma tusikie.
Biblia ikisema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu, sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Soma. Ndiyo. Ndiyo. Wasi atulia.
Asante mtumishi.
Wale ambao watakatana sanamu ya mnyama watatafuta kuuawa, lakini Mungu ameahidi atawaokoa, atawaokoa. Wakati kunatolewa kitu kinaitwa death decree, yani kutatolewa, yani amri ya kifo, Bwana atawaokoa watu wake.
Naam.
Lakini wale ambao watakataana na ibada ya Mungu na kukubaliana na ibada ya mnyama na sanamu ya mnyama na kupokea chapa ya mnyama, nao watapokea mapigo saba ya mwisho. Na hata Waislamu wanafaa kuelewa ya kwamba Yesu ameahidi ya kwamba yeye ndiye anarudi mara ya pili. Kwa hiyo kabla hajarudi mara ya pili hataleta mapigo saba ya mwisho duniani. Na hata Waislamu wanatambua ya kwamba Yesu ndiye alama ya kiyama. Kwa hivyo hebu soma Qur'ani, msomi mtumishi. Nipe Qur'ani ngapi? 43 eh?
43 61.
Nipe. Asoma, barikiwa.
Quran tukufu inasema hivi: na hakika Isa kwa kuzuka kwake bila ya baba
Twende. Isa. Maandiko anasema Isa aliyezuka bila baba.
na ya kuponyesha kwake vipofu na wakoma ni dalili ya kukaribia saa ya kiyama.
Twende. Ni dalili ya kukaribia kwa kiyama.
Basi usiwe na shaka naye,
Usiwe na shaka na hicho kiyama.
na fuateni uongofu wangu na mtume wangu.
Tulia. Kwa hivyo Yesu ama Isa bin Mariam Maandiko ya Qur'ani yamtambua ya kwamba yeye ndiye alama ya kiyama.
Hii ndiyo hii ninayokuitieni, ndiyo njia iliyonyooka
Ndiyo, hiyo ndiyo njia iliyonyooka,
yenye kufikiria uokovu.
na hiyo njia iliyonyooka ndiyo inafikia wokovu. Waislamu sasa sikia, hiyo njia ni nani? Wacha tuungilize maandiko. Nipe Yohana 14 mstari wa 6. Hiyo njia iliyonyooka yenye kufikia wokovu, hiyo njia iliyonyooka yenye kufikia wokovu bado ndiyo alama ya kiyama.
Biblia inasema katika Yohana,
Soma tusikie msomaji.
Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kumbe Yesu ndiye njia, kweli na nini?
na uzima.
Soma tusikie.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu aje kwa Baba. Wapendwa sana, tunashukuru Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tupitie kwa Yesu ili tupate uzima. Tuwezi kufika kwa Baba bila Yesu. Na ndio maana kwa sababu Yesu ndiye alama ya kiyama, ametutolea onyo kali. Ametuambia kwamba usikubali kuingia kwenye ibada ya mnyama, usikubali kuingia kwenye ibada ya sanamu ya mnyama, na usikubaliane na miujiza ya uongo ambayo itafanywa na manabii wa uongo. Na ili kwamba tuwajue manabii wa uongo wanaofanya miujiza, tutaangalia roho ambazo zinawaongoza kufanya miujiza. Ufunuo 16:13. Narudia kidogo tu kwa wale ambao kwa jana, kisha nikuonyeshe mapigo saba ya mwisho ni gani hayo yatakayopata watu. Soma tusikie Ufunuo 16:13.
Biblia inasema nikaona roho tatu za uchafu
Teremka mpaka 14. Yohana anasema nikaona roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule nyoka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Twende. Choka shetani, mnyama, serikali ya mpinga Kristo, nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizi roho zinafanya vyura, ni roho za mashetani
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea ufalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
na zinafanya miujiza. Ndiyo ya asante. Kwa hivyo ya Mungu Mwenyezi, ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo wapendwa, dunia nzima inaendelea kukusanywa na miujiza inafanywa, na wanaofanya hiyo miujiza wanatumia roho tatu za uchafu zinazofana vyura, roho za mashetani zinafanya miujiza mikubwa. Na ili tuzielewe, tunaangalia wanaozifanya. Je, wanadhihirisha tabia za chura? Tukiona kuna tabia za chura kama hizi, tunajua hao wanatumia roho ya chura, si roho wa Mungu. Ni roho za mashetani zinawaongoza. Roho za chura, hata za kurukaruka kama hizi za kurukaruka. Jana tuliangalia mambo hayo kwa undani, angalia. Asante. Kwa hiyo tukiona watu wana vituko za kurukaruka makanisani na wanaongozwa mpaka na viongozi wao kurukaruka, hata wachungaji wao. Sasa hii kanisa iko na wachungaji wawili. Kuna yule ambaye ni mchungaji mkubwa na kuna yule msaidizi wake. Sasa wao ndio wanakatika kabisa. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote linaongozwa na watu na hiyo kanisa wanarukaruka, ujue hao wachungaji wanaofanya miujiza kule wanaongozwa na roho za mashetani, si roho wa Mungu. Tena tabia nyingine ya chura tuliangalia jana tukaona ni ya kupiga kelele. Hata utakubaliana nami, chura wana kelele mingi, unaweza fanya usilale. Unaweza pata chura wawili, unaweza fikiria ni chura 100, unasikia rrrr, rrrr, rrrr. Ndio hizi za kupiga kelele.
Makofi na vigelegele.
Unaona? Ndio maana unaona mchungaji mwingine anashikanisha zote mbili, kupiga kelele na kuruka. Oja, ni vituko gani uko nazo wewe? Angalia. Kwa hiyo angalia, Hizi ndizo zinaendelea makanisani leo, vituko. Wachungaji wanafanya vituko ili tuone kana kwamba wanafanya vizuri. Sasa acha nikuonyeshe ya kwamba wapendwa, hii hatari inafanyika ili kwamba watu wakusanywe katika uongo mkubwa duniani, ili kwamba hatimaye wapokee mapigo saba ya mwisho, na hata wachungaji wenyewe hawajajua kwamba hata wao watapokea mapigo saba ya mwisho. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda, ndio maana anatahadharisha mapema tusije tukaingia katika uongo kama huu wa manabii wa uongo. Na kisha tabia ya tatu ya chura ni ya kuzaana kila kuchao. Unajua chura anazaa mayai mengi yameshikana. Umejua hivyo? Chura hajui kupanga uzazi, anashika anazaa mayai mengi. Umeiona mayai ya chura ni mengi yameshikana. Ndizo ndini ziko leo. Makanisa yanazaana kila kuchao, na anapozaana ibada yako kimoja, yako kimoja. Ukitaka kujua kweli yako kimoja, angalia wakiweka crusade, wanasema tuko na interdenominational crusade, wanaitana, wanakuja naweka crusade moja, haijalishi unaenda kanisa gani, kujeni tu na crusade moja. Wakikuja unapata tabia ni moja, wanarukaruka na kupiga kelele, wanapiga kelele. Unapata mtu mmoja anaenda Redeemed, mwingine anaenda Pefa, mwingine anaenda Bread of Life, mwingine anaenda Revival Fire Gospel Church, mwingine anaenda Fire Gospel Church of Jesus Christ, the Holy Spirit is Church Center. Yaani mpaka majina yamepotea. Makanisa yameanza kuitwa kama number plate za gari, KNG, KBD, KBG, majina ya gari mpaka zingine zimeanza kuitwa kama ndege. Unasikia Helicopter Ministry, unasikia sijui Jet Fighter. Yaani makanisa yanazana kila kuchao. Unapata mtu ako na kanisa inaitwa Helicopter Ministry, mwingine anatoka hapo anasema kwa maana mimi nimekuwa msaidizi wa pasta kwa muda wa miaka kama 2 sasa, nimejua kusoma hata fungu moja na kufanya kama pasta bila nafanyanga. Sasa hata mimi naweza anzisha kanisa lingine. Anaanzisha lake inaitwa Jet Fighter. Anasema hii helicopter haikimbii sana na haiendi mbali, wacha nianzishe Jet Fighter ndio inakimbia sana. Sasa hii ni balaa ndio iko leo, na makanisa na sana kila kuchao, kanisa hapa, na unapata angalia kelele wako nazo nyingi. Kwa nini? Unapata mtu amekomboa kakitu pale, wako hapo kanyumba kandogo tu, lakini wamenunua keyboard, wamenunua vyombo, yaani ile kelele iko hapo, na wanaweka kambao ya kuzuia usione huko ndani nini kinaendelea. Kama unaweza ingiza kichwa hivi, ile kelele unasikia ukiwa nje, kama unaweza ingiza kichwa hivi, utapata watu watatu wanne ndio wanarukaruka huko, wanarukaruka, si wengi, wanarukaruka, wanarukaruka. Tabia hizo ndizo ziko leo duniani, hata roho zinazana kila kuchao. Na nikakwambia wale wako nyuma ya hiyo ni majasusi, ndio wameharibu kanisa. Majasusi wako duniani, na tukaona vile walianza, na tuliangalia jana, singependa kurudia. Na kusudi lao ni kurejesha mamlaka ya kipapa, papal supremacy. Wakati Uprotestanti ulianza, waliamua kuanzisha kikosi kimoja kinaitwa the Order of Jesuits, Order of Jesuits, na wakaamua wanataka kuondoa Uprotestanti duniani, wanataka kuondoa Uprotestanti duniani. Angalia hii, wanasema Rome summoned new forces hoping to accomplish its destruction. Destruction of what? Reformation. Wakati matengenezo yalianza kufanyika. Wapendwa, Freemason kazi yao ni hiyo. Lakini wapendwa, tukaona ya kwamba kusudi lao ni kurejesha watu kwenye ibada ya kipapa na ibada ambayo inaenda kulazimishwa duniani na inaenda kufanyika. Hakuna mtu atakubaliwa nunue wala kuuza isipokuwa kuna alama mnyama. Kwa nini? Hii kanisa la Kiroma ambalo liko na walianzia ibada ya Jumapili ndiyo wenye pesa. World Bank ni yao, World Bank ni yao. World wana control economic power, world wana control pesa. Nikakwambia kuna papa mweupe na kuna papa mweusi. Papa mweupe na pepo mweusi, huyu ndiye ana control pesa za dunia.
Na wapendwa, angalia, wana mafundisho ambayo ameletea watu ya uongo. Nilikusomesha hayo na nikakwambia hii kanisa ndio imeteka makanisa mengine yote duniani. Msomaji, Ufunuo 17 mstari wa 18. Na haijateka makanisa peke yake, imeteka mpaka wafalme wa dunia, mpaka viongozi wa kidini. Soma tusikie.
Biblia inasema
Twende. Na hata wafalme wa dunia wametekwa. Ufunuo 17 mstari wake,
wa 18.
twende. Ufunuo 17. Haya, mtengenezie hiyo yake. Ufunuo 17:18, soma.
Asante.
Haya, barikiwa.
Tuko pale mtumishi.
Ehe, soma.
Biblia inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi.
Yule mwanamke uliyemwona ni ule mji mkubwa juu. Kwa hiyo hilo kanisa liko na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Hao wafalme wa dunia, angalia msomaji, hiyo kanisa liko na ufalme juu ya wafalme wa dunia, na limepatia mpaka wafalme wa dunia na matajiri duniani utajiri, maana pesa ni zao.
Naam. Naam.
Nipe kitabu.
Nini kinaendelea? Shida ni hiyo.
Okay, asante. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba hii system inaenda kukataza watu kununua na kuuza. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ukisoma Ufunuo 18, wao ndio na control pesa za dunia. Kwanza wao ndio imefanya watu na wafanyabiashara wakubwa wa dunia kupata utajiri. Hata sasa nataka nikuonyeshe jambo hilo. Hili uelewa kwamba hii ndio system ambayo iko na pesa yenyewe inafanya watu wanunue na kuuza, na hata inakuja kufika wakati watakataza watu kununua na kuuza isipokuwa una chapa ya mnyama, isipokuwa una chapa ya mnyama. Kwa hivyo maandiko yanasema Ufunuo 18, Ufunuo 18, na ukisoma mstari wake kuanzia mstari wa kwanza ukiteremka.
Bwana harakisheni bwana, kuna muda. Sasa imeenda sana. Ya sana. Kama ingine iko mbali ama si pia iendeleange bwana. Hiyo waya ni refu, haina yes. Kama shida ni hii waya hii.
1 2 1 2 1 2.
Mama wakisha hii muone kama ilikuwa na
Asante.
Asante. Sasa msomaji, Ufunuo 18 anza mstari wa kwanza kuteremka.
Naam. Naanza mstari wake wa kwanza nikiteremka chini.
Ama soma mbili.
2, Biblia inasema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Twende. Twende. Babeli imeanguka, na hiyo Babeli ni mji mkubwa.
umekuwa maskani ya mashetani
Hiyo Babeli ni maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye,
na ngome ya kila roho mchafu. Soma. Twende. Soma. Ya. Twende. Na wafalme wa dunia wanashirikiana hii kanisa. Twende.
na wafanya biashara
Na hata wafanya biashara.
wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Asante. Kwa hivyo wale ambao wataenda kubaki wakifanya biashara watakubaliwa na hii kanisa. Hii ndio itawakubalia. Ndio itawakubalia wanunue na kuuza. Kuna mtu atakubaliwa anunue na kuuza isipokuwa amekubaliana na wao, msomaji.
Na
Lakini Mungu ametangaza 18:23 hiyo hiyo Isaya.
18:23 Biblia inasema, na mdalasini na iliki na uvumba.
Soma. Unasoma wapi?
Nasoma Ufunuo 18:13.
Nimesema Ufunuo 18:23, msomaji.
Ufunuo 18:23. Tuko pale mtumishi.
Changamka bwana.
Biblia inasema maneno haya, wala nuru ya taa
Soma. Maandiko anasema wala nuru ya taa.
haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi
Twende. Kwa hiyo huko Mungu ataweka giza, kutakuwa na nuru tena. Twende.
na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa, maana hao wafanya biashara wako
Soma. Kwa nini? Soma. Hata wafanya biashara wa hii kanisa
walikuwa wakuu wa nchi,
walikuwa ni wakuu wa nchi.
kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Walidanganywa kwa uchawi wa kanisa hili. Hili kanisa liko na uchawi wa kuteka makanisa yote na hata dini zote duniani. Mimi nakwambia wao wanaenda kufanya dunia yote. Hakuna mtu atakubaliwa kununua wala kuuza isipokuwa amekubaliana na wao. Hayuko. Hiyo ndio jambo linaenda kutendeka. Lakini naye Mungu atanyamaza, anasema atamwaga mapigo saba ya mwisho. Nipe kitabu cha Ufunuo 10, nipe Ezekieli 7.
Ezekieli 7.
Ezekieli 7, sijui ni 19 ama 9 hapo. Angalia. Ezekieli 7, sijui ni 9 ama ni 19.
Aha.
Hebu angalia gani.
Wacha tuanze na 19 mtumishi.
Haya, barikiwa tusikie.
Ezekieli 7:19 Biblia inasema maneno haya, watatupa fedha yao
Twende. Soma. Mungu anasema baada ya kuamua hakuna mtu atanunua wala kuuza isipokuwa ako na alama ya mnyama. Maandiko anasema nao Mungu atawafanya kwamba watupe fedha zao,
katika njia kuu za mji,
watatupa fedha zao katika njia kuu za miji.
na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
Soma.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Fedha yao na dhahabu yao hazitawaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hiyo ghadhabu ya Bwana ni nini? Tumeona ghadhabu ya Bwana ni mapigo saba ya mwisho kulingana na kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa kwanza.
Ni kweli.
Kwa maana wameamua kukataa sheria ya Mungu na kusimamisha sheria yao ambayo atasema hakuna kununua wala kuuza isipokuwa una chapa ya mnyama, una alama yake. Msomaji, sasa hebu angalia, ndio maana Mungu atanyamaza.
Naam.
Zaburi 83 mstari wa kwanza.
Zaburi 83 mstari wake wa kwanza, Biblia inanena maneno haya mtumishi.
Mstari wa kwanza inasema, wakati Mungu anasema alama yake ni Sabato, wao wamesema hapana, alama yetu ni ibada ya Jumapili. Wamesema Sunday is a mark of authority. Wamesema Jumapili ndio alama ya mamlaka yao, na hivyo ili wadhihirishwa kwa mamlaka duniani, na wao ndio wanasimamia utajiri duniani, watasema kama shetani alivyomwambia Yesu, kama unataka nikupatie utajiri wa dunia, nisujudie, niabudu. Sasa hata wao watataka ibada ifanyike ni yao kwa lazima.
Kisha watu wapingane na ibada ya Mungu ya Sabato. Ibada ambayo inaenda kukubalika dunia nzima ni ibada ya Jumapili ya mnyama mwenye nambari 666. Naye Mungu mwenye nambari 7 amesimamisha ibada yake ya Sabato ya siku ya saba. Msomaji, soma tusikie.
Na Biblia inasema maneno haya: E Mungu, usistarehe.
Twende. E Mungu, Mungu maandiko nasema usistarehe, ndiyo wewe usinyamaze.
E Mungu, usinyamae wala usitulie.
Kwa nini?
Inaendelea ikisema, maana adui zako wanafanya ghasia,
Soma. Wamefanya nini? Wanafanya ghasia. Adui za Mungu wanafanya ghasia.
nao wakuchukiao
Na wale ambao wanakuchukia
wameviinua vichwa vyao.
wameinua vichwa vyao. Zaburi 119 mstari 26. Wameinua vichwa vyao kwa nini? Kwa nini wanafanya ghasia? Zaburi 119 mstari wa 126, 126.
Biblia inasema maneno haya, wakati umewadia Bwana
Soma. Wakati umewadia Bwana, Bwana atatenda kazi.
atende kazi, kwa kuwa wameitambua sheria yako.
Wametangua sheria ya Mungu, hawataki sheria ya Mungu. Wameitangua sheria ya Mungu. Ndio maana Mungu anaenda, hawezi kunyamaza tena, atamwaga mapigo saba ya mwisho, na wakati hata itamwagika atakuwa anawachekelea, maana aliwaita wakakataa watu. Nipe kitabu cha Methali 1:23. Wakati Mungu aliwaita watu watunze sheria zake zote 10, hata ile ya Sabato ya siku ya saba Jumamosi, watu walipuuza na wakaona ni mchezo. Sasa sikiza, Mungu hatanyamaza, hata kuwachekelea, atawachekelea watu. Wacha sasa watu wanasema ati Mungu anacheka, anacheka. Mungu sasa acheki, acheki. Sasa akikuongelesha, akikwambia ukweli acheki, lakini wacha ile siku umekataa ukweli wake, ile siku mapigo saba itakuwa inamwagika, ndio Yesu atacheka. Sasa acheki. Ati Mungu anacheka, anacheka. Mungu acheki. Hiyo ni uongo, hiyo wimbo ni ya uongo. Mungu acheki saa hii. Kuna wakati Mungu atakuja kucheka. Msomaji atacheka kwa nini?
Naam,
Nipe kitabu cha Methali 1:23. Soma uteremke.
Biblia inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Twende. Mungu anasema watu wangeuke kwa ajili ya maonyo yake.
Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu,
Ndiyo. Soma. Mungu anasema atatujulisha maneno yake. Ndiyo.
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Soma. Watu wameitwa lakini wamekataa. Hata hao wanapita hapa wanajifanya waelewi nini kinaendelea. Maandiko yanasema angalia, watu wanaitwa lakini wanakataa. Soma tusikie.
Nimeunyosha mkono wangu
Mungu ananyosha mkono wake, hakuna mtu anataka kuangalia.
asiangalie mtu,
Soma.
bali mmebadilisha shauri yangu,
Watu wameamua kubadilisha shauri la Mungu. Mungu akisema ni Sabato, amesema hapana, ni Jumapili. Wamebadilisha shauri la Mungu. Soma.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Hawataki maonyo ya Bwana. Soma.
Biblia inasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Twende. Mimi nami. Mungu anasema mimi nami nitacheka wakati wa msiba, wakati wa msiba wenu ndio Mungu atacheka.
nitadhihaki
Na Mungu anasema atawadhihaki watu, maana alikataa ukweli. Soma.
hofu yenu ifikapo.
Wakati hofu itafika, ndio wakati Mungu atacheka. Sasa acheki. Sasa Mungu acheki. Angalia, maana wameenda kukataa sheria za Mungu. Huyu amesema we want the work free Sunday, tunataka Jumapili ambayo si ya kufanya kazi. Huyu anasema hii imeandikwa Address to the University of Molise, Italy, mwaka wa 2014 tarehe 5 mwezi wa 7. Angalia, wakasema tunataka Jumapili ambayo si ya kufanya kazi. Tunataka Jumapili si ya kufanya kazi. Ndio maana leo wako na kitu kinaitwa climate change, climate Sunday. Wanataka kuleta ibada ya Jumapili. Presbyterian mstari wa kwanza wako huko, makanisa Pentekosto wako pale. Salvation Army wanasema hata sisi tuko ndani. Makanisa mengine wanaambiwa hata wao wajoin, wawe miongoni Mwa wale ambao wanaenda kusimamisha Jumapili ama sheria ya Jumapili na kusimamisha Jumapili ambayo sio kufanya kazi, inaitwa haya. By the way, hiyo ndio kitu ilikuwa inasumbua. Haya, maandiko yanasema, angalia, Mungu anaenda kucheka wakati hofu yao inafika, na ndio maana wameandika kitabu ambacho kinaitwa Laudato Si. Hiki kinaitwa Laudato Si. Umekisikia? Enda ukisome, enda usome kitabu kinaitwa Laudato Si. Wanasema wanataka kuenforce sheria, laws. Angalia, angalia, nataka uangalie hapa, nataka uangalie hapa. Hiki kitabu wanataka kupitia sheria, wameandika katika kitabu hicho. Enda usome namba 179. Wanasema because the enforcement of laws is at times inadequate due to corruption, public pressure has to be exerted in order to bring about decisive political action. Society, through non-governmental organizations and intermediate groups, must put pressure on governments to develop more rigorous regulations, procedures and controls. Unless citizens control political power, national, regional, and municipal, it will not be possible to control damage to the environment. Local legislation can be more effective too if agreement exists between neighboring communities to support the same environmental policies. Kwa hivyo wanataka, angalia, mambo ya mazingira, wanataka kuweka sheria inahusiana na mazingira.
Naam.
Na wanasema kama kuna watu ambao wanafaa kuweka pressure kwa viongozi na serikali ni watu wa kawaida, ndio wanafaa kutumika ili kuweka msukumo, waeke msukumo kwa wale ambao wanafanya nini? Waeke msukumo kwa serikali, kwa wanasiasa na serikali. Inasemekana hivi.
Naam.
Kwa hiyo wapendwa, kwa ufupi, wanataka na ili kwamba kuna sheria wanataka kuweka ambayo ni inahusiana na mazingira, lakini kile ambacho wanataka sana sana ni ili kwamba kuweze kuwa na kitu kinaitwa Climate Sunday. Na huyu kiongozi anaitwa John Kerry alikuwa anataka Papa ahudhurie Climate Conference, sio debate ama debate ambayo ilikuwa. Kwa hiyo kusudi lao wanataka kuondoa ibada ya Mungu duniani, wanataka kusimamisha ibada ya nani? Ya mnyama na alama yake. Na wakati Farao akiwa amekalia kiti cha shetani na akiwa anafananishwa na joka, unajua by the way tuliona ya kwamba kanisa ama serikali ya Kiroma wamekalia kiti cha joka shetani.
Naam.
Tulisoma Ufunuo 13 mstari wake wa kwanza na wa pili. Tukaona kiti wamekalia, nguvu alizo nazo, uwezo alio nao ni wa joka shetani. Ili kwamba mnyama akiabudiwa, joka shetani ndiye atakuwa anaabudiwa. Sasa hata Farao, ili Mungu aimwage mapigo kule Misri, pia Farao alikalia hicho kiti cha shetani, akatesa watu wa Mungu. Na akasema hivi, kitabu cha Kutoka 5,
Kitabu cha Kutoka 5.
ili mapigo ya mwagwe, ili mapigo ya mwagwe. Sikia vile kulienda, soma kitabu. Mungu hakumwaga mapigo bure tu, hapana. Alimwaga kwa sababu ya Farao akiwa amekalia kiti cha shetani, alikataza Israeli kwenda kumfanyia Mungu ibada, na akasema mtambui Mungu. Soma tusikie 5 mstari wa kwanza, teremka mpaka mstari wa pili.
Biblia inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Twende. Wakaenda kwa Farao akamwambia, twende. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
wape watu wangu ruhusa waende,
wape watu wangu ruhusa waende wakanifanyie ibada. Twende.
Ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Twende.
Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake
Farao akasema akasema Bwana hata ni nani mimi nisikilize sauti yake?
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Ndiyo.
Mimi simjui Bwana,
Akasema mimi simtambui Bwana.
wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Tulia.
Asante.
Ndiyo sauti ambayo Farao alitoa, ndiyo serikali ya mpinga Kristo inatoa. Wanasema atambui Bwana, maana wameketi kama Bwana, wameketi kama Mungu. Msomaji, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3, soma.
Naam. Wathesalonike wa pili 2.
Farao akiwa amekalia kiti cha shetani cha njoka shetani, akasema simtambui Bwana. Ndiye akaongezea hata Israeli kazi kubwa, akasema watu ni wavivu, waongezewe kazi zaidi. Naye Mungu akatangaza, watu wangu nataka kuwaokoa, wawekwe alama. Alama iwekwe ya kutambua watu wangu wako wapi, ili nipite katikati yao niue wa Misri, vijana wa Misri, kisha Israeli niwaokoe baada ya kula Pasaka. Msomaji, lakini Mungu kipindi cha duniani anataka watu wake wawekwe muhuri ama alama yake, kisha akuje kuwaokoa.
Naam.
Soma msomaji, soma 2:3, twende.
Biblia inasema 2:3, Biblia inasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Inasema kwa nini siku ya Bwana iweze kuja? Lazima kwanza ukengeufu ukuje, ndio
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, yule mpingamizi, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu.
akafunuliwa ile mtu wa kuasi, mwana uharibifu, ati nani? Ndiyo, soma juu. Msomaji, anjinua nafsi yake.
Naam, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Kwa hiyo yeye amejiinua juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu.
ama kuabudiwa,
Hata yeye mwenyewe anaabudiwa.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ana yeye ameketi badala ya Mungu, amejifanya Mungu, anafanya vile Farao alifanya, ndio mapigo ya mwagwe. Hii mapigo ya mwagwe kule Misri. Farao alijifanya Mungu na akasema mtambui Mungu. Hata serikali ya mpiga Kristo wamejifanya Mungu, wamesema mtambui Mungu. Na Farao, angalia, hata uchumi uliharibika, kisha kukapitishwa sheria. Alafu angalia, hebu nionyeshe kitu kisha niingie mapigo.
Naam.
Wacha nikuonyeshe vile kulienda. Nipe kwanza kitabu ni kile cha Mwanzo 43.
Mwanzo 43
Soma mstari wake ni 25.
mstari wake ni wa 25. Biblia inasema maneno haya.
Haya, changamka.
Aha, Biblia inasema wakaiweka tayari ile zawadi.
Ndiyo. Soma Mwanzo 41:19 kama sijakosea.
41:19.
Lakini anza 25 tu.
Aha, Biblia inasema Yusufu akamwambia Farao,
Barikiwa. Asante, hapo ndio kwenye point. Maandiko anasema Yusufu akamwambia Farao,
ndoto ya Farao ni moja.
twende.
Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Soma.
Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7.
Twende. Soma. Ndiyo.
Ndoto ni moja, na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki
Twende. Yaliyokaushwa na upepo wa mashariki.
yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Asante. Misri kwanza ikiingia njaa, na hata duniani njaa inaenda kuingia.
Safi.
Misri kukaingia njaa, na Mungu alikuwa ametabiri njaa inakuja. Akaleta maono na ndoto, akaonyesha njaa inakuja, na hata unabii unaonyesha njaa inakuja tena duniani, na uchumi unaenda kuharibika zaidi kuliko vile tunafikiria. Kwa hiyo Misri pia uchumi uliharibika.
Naam.
Hii ni Farao afika hata mahali pa kusema simtambui Mungu. Uchumi uliharibika Misri.
Naam.
Kisha akasema mtambui Mungu, na akasema watu wafanyishwe kazi zaidi, maana uchumi ni mbaya. Wakafanyishwa kazi zaidi, hata Israeli wakafanyishwa kazi zaidi. Kisha angalia, kukaendaje? Soma hapo hapo mstari wa ngapi?
Wa 41 hapo mahali kuna soma.
Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu,
Twende. Farao akamwambia Yusufu,
tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
akamwambia sasa wewe, maana umenitafsiria ndoto yangu, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake,
Akampatia muhuri wake.
akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri, akamtia na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili.
Soma. Twende wapi? Endelea. Akampandisha katika gari lake la pili. Tulia kwanza.
Asante.
Kwa hiyo kama alipandishwa katika gari ya pili, naye Farao alikuwa katika gari ya ngapi?
La kwanza
Kwa hiyo Farao akamweka Yusufu awe ndio wa pili katika uongozi wake.
wake.
Na hata kipindi cha duniani, na ukumbuke Yusufu alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini hapa sasa amekubali kutumika na nani?
Naam.
Na Farao katika serikali yake.
Safi.
Sasa hata kipindi cha duniani, Israeli, Mungu aliteua Marekani ikuwe superpower duniani ili itumike na Mungu kueneza injili ya mwisho duniani, na hata headquarter ya kanisa la Mungu liko huko.
Naam. Naam. Ni kweli. Aha.
Na Uprotestanti ulienea sana Marekani, na Mungu akabariki nchi ya Marekani. Lakini saa hii Marekani wameamua watumike na serikali ya Vatican.
Hatari.
Hivyo ndio inaenda.
Hatari.
Na angalia, anayetaka kutawala dunia ni serikali ya Vatican, lakini nchi ambayo inatumika sana ni Marekani, maana ndio superpower.
Naam.
Umeshika hiyo point?
Nimekupata mtumishi.
Na sasa mwenye ataonekana sana akihusika sana ili kuelekeza watu kwenye ibada ya mnyama ni serikali ya Marekani.
Naam.
Sasa Marekani wanahusika hata katika masuala ya kifedha na uchumi.
Aha. Nipe habari.
Somaji.
Naam.
Sasa angalia vile Farao alitumia Yusufu, kama vile serikali ya kipapa wanaenda kutumia Marekani. Nipe kitabu hicho hicho cha Mwanzo 40 na ngapi? 49, soma 13 kama sijakosea.
49:13.
Barikiwa.
Biblia inasema Zabuloni atakapoanua.
Twende. Aha, ngapi nataka? Mwanzo 40 ngapi? Hebu soma 40 na 47:13. Hebu soma nisikie.
47:13.
Mwanzo.
Biblia inasema wala hapakuwa na chakula katika nchi yote.
Soma tu sasa tu vizuri, soma tu vizuri.
Biblia inasema wala hapakuwa na chakula katika nchi yote,
Twende. Hapakuwa na chakula katika nchi yote.
kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa.
Njaa ikawa nzito sana, hata nchi ya Misri zikataabika kwa sababu ya njaa. Sasa njaa maana imeingia duniani. Mstari wa 19 soma.
Biblia inasema mstari wa 19, kwa nini tufe mbele ya macho yako,
Soma. Twende. Watu wakaanza kusema, kwa nini tufe mbele ya macho yako?
sisi na nchi yetu?
Twende.
Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula,
Na utununue sisi na nchi yetu kwa chakula.
na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wako.
Soma.
Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee.
Ndiyo. Soma. Endelea.
Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri,
Basi Yusufu akatumika na Farao kumnunulia nchi yote ya Misri. Soma.
maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake.
Hebu tulia.
Asante.
Ili wafike mahali pa kila mtu kuuza shamba lake na vitu vyote kuisha. Kwanza kuliendaje?
Naam.
Ili watu waseme sasa hatuna pesa, kwani pesa zilienda wapi? Hapo hapo nilikuwa nasoma 47, soma mstari wa 15.
Naam. Mstari wake wa 15.
Twende.
Biblia inasema fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri
Soma. Kumbe fedha zikaisha katika nchi ya Misri. Twende.
na katika nchi ya Kanaani.
Kwa nini pesa ziliisha? Sasa soma mstari wa 44.
44 mstari wake Biblia inasema
Mstari wa 14, soma hapo.
14, Biblia inasema Yusufu akakukusanya fedha zote
Twende. Yusufu ndiye alikusanya fedha zote.
zilizoonekana katika nchi ya Misri.
Tulia.
Unajua watu wana habari kwamba pesa zinakusanywa, hawajui.
Naam.
Yusufu akakusanya pesa zote katika nchi ya Misri, zote ambazo zilionekana katika nchi ya Misri akakusanya. Na alikusanya maana njaa imeingia. Na alipokusanya, angalia, watu wakaanza kusema sasa hatuna chakula na pesa zetu zimeisha, sasa tutafanya nini? Wakaanza kuuza mpaka mashamba yao. Angalia, na hata hivyo ndio inaenda kufanyika. Wacha nikuulize swali. Unajua watu wengi hawajui ya kwamba pesa zinaenda kuisha na zinakusanywa. Wacha niwaulize, mnasikia mambo ya mikopo imeletwa kwa wingi, mambo ya mikopo, mambo ya mikopo imeletwa ili hata ile yako kidogo unapata inaenda yote.
Naam.
Wewe una habari, mara Tala, sijui nini nyingine, Fuliza,
Fuliza, Hustler Fund.
hiyo inaenda hata ile yako inaenda kupotea. Mimi sikudanganyi. Unaenda unakopa, angalia, unakopa, unanunua matatu kama hii unaweka kwa barabara. Hii unaweka kwa barabara. Si umekopa pesa umeweka matatu kwa barabara. Unajua kwa nini walikukopesha? Waliangalia wakaona huko benki uko na pesa kiasi. Wakakwambia hii pesa unaweza chukua hata loan. Wanakwambia chukua loan, unachukua. Unanunua matatu kama hii, inakimbia siku mbili tatu, ile pesa ambayo unaitishwa urudishe kila siku ama kila mwezi unashindwa kurudisha. Gari wanakuja na chota, gari inaenda, pesa zenye uliweka huko zikaenda, kila kitu kinaenda. Unabaki hivi. Hiyo ni mbinu moja ya kukusanya pesa kama una habari. Maana ile interest ambayo inahitajika ni kubwa ya hiyo pesa ambayo umechukua. Hauna habari, hiyo ni njia moja ya kukuteka wewe. Maana wanajua ukiwa umekopa pesa wewe ni mtumwa wao, wewe ni mtumwa. Maandiko anasema yule ambaye amekopa anakuwa mtumwa wa mtumwa wa yule ambaye amemkopesha. Maandiko anasema hivi.
Naam.
Sasa hebu angalia, njia nyingine ambayo anatumia ni mambo na betting. Cheza loto si ndoto. Wacha nikwambie mambo ya kucheza hiyo inaitwa nini?
Betting.
Betting. Hiyo si ya Mungu, ni ya shetani.
Naam. Ni uchawi.
Mungu hataki tubahatishe maisha, nataka tufanye kazi na tubariki.
Safi.
Lakini si kubahatisha, hiyo ni ya shetani. Si ya Mungu. Ni njia moja ya kuiba pesa. Wacha nikwambie, utabeti upate milioni na hiyo milioni bado utairudisha huko iende. Haitakusaidia. Sasa ni vile sina muda ningesoma mafungu mengi, lakini kwa sababu ya muda umeenda na shetani amejaribu kutuharibia muda, mahali ilikuwa ninalenga, wacha niruke tu niache.
Naam.
Lakini wacha nisaidie watu waelewe kwamba pesa zinakusanywa. Tatu, wacha nikwambie, leo unapata pesa zote unaweka benki, unapewa plastiki. Angalia, wanataka kitu kinaitwa cashless society. Hapo ndio tunaenda. Hawataki watu washike pesa na mkono. Unajua hivyo? Pesa unapata unaweka wapi? Kwa benki. Unapewa plastic. Kwani plastic ni pesa? Ile siku utaenda weke hivi plastic hivi kwa ATM, pa ikosa kutoa pesa, ndio utajua plastic si pesa. Ile siku utaenda kwa mlango wange, ama kwa malango ya benki uambiwe hii benki imeanguka hakuna pesa, ndio utajua. Haujajua kwamba kuna benki zimeanguka kadhaa, haujajua? Ibili Bank zilianguka. Trust Bank zilianguka. Ama ni mimi mgeni Nairobi na hii Kenya? Hai, angalia benki zinaanguka na zinaanza kuanguka zile za matajiri kwanza. Unajua mwezi kunielewa. Ile siku utaenda hivi uambie hii benki imeanguka. Na uambie pesa yako haiwezi onekana, uende Central Bank wakwambie sasa tukufanyie nini na imeanguka. Ndio utajua ujui. Ndio maana Mungu anataka tuweke akiba yetu mali haiwezi kuoza, tutoe pesa zetu ifanye kazi ya Mungu. Maana hivi karibuni inaenda kutangazwa hakuna kununua wala kuuza isipokuwa kuna alama mnyama. Wakati itatangazwa hivyo na uko na mamilioni ya pesa na mabilioni ya pesa umeweka huko, hiyo siku ndio utashangaa. Utashangaa ukiambiwa kama ukubaliani na sisi, pesa yako iko benki tuko nayo haupati. Ndio utajua ujui. Na wakati inahitajika kwa kazi ya Mungu, unaona ni mchezo. Angalia wapendwa, pesa inaenda kuisha. Pesa inaenda kuisha kama vile Misri ilifanyika.
Na si ati kwamba itaisha kwa wananchi wa kawaida. Wale ambao ni matajiri ndio watakunasa pesa wakae nazo, maana ndio watakontrol watu. Msomaji, rudi usome. Soma mahali kwa umefika, mstari wa 10 na soma 20.
Tunarudi pale Mwanzo sura ya 7.
Mwanzo 47, soma mstari wa 20. Pesa ikiisha katika nchi ya Misri, watu wakapatwa na njaa, wakasema tununue sisi na nchi yetu tuwe mali ya Farao. Soma tusikie.
Biblia inasema, basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana.
Twende. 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 Soma.
Nchi ikawa mali yake Farao.
Nchi ikawa mali yake Farao,
Akawahamisha hao watu, akawaweka katika miji.
akahamisha watu. Na ndio maana wacha nikwambie rafiki, ukiwa hapa mjini, ukiwa hapa, hakikisha uko na shamba mahali uko mashambani unalima. Maana kile kinaenda kuumana hapa hapa mjini hapa, we haujui. Lima, lima huko nyumbani, ukiwa hapa lima, tafuta shamba mahali uko mashambani, lima, lima, lima chakula yako. Hivi karibuni hapa panaenda kuumana. Wewe unategemea kukaa hapa tu ukifanya kazi au shughuliki na huko ushago mahali umetoka. Kama hujui mahali ulitoka kwenu ushago, enda utafute shamba mashambani, nunua, anza kulima. Mimi nakwambia hapa kunaenda kuumana hapa. Kwa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Hii inaenda kuumana hii. Inaenda kufanyika, hakuna mtu atanunua la kuuza isipokuwa kuna alama ya mnyama. Kwa hiyo kama utakubali na alama ya mnyama utanunua na kuuza hapa mjini, utanunua. Na wanataka watu wote wakae mijini, wanataka hivyo. Kama una habari, hiyo ndio kusudi lao, wanataka watu wote wahamie mijini, miji. Hata Misri ilifanyika hivyo, watu walihamishwa wakapelekwa mijini, cities. Hapa kunaenda kuumana. Hebu msomaji soma, unajua watu wanaweza kosa kutuelewa. Soma tusikie.
Mstari wake ni wa 21.
Twende.
Biblia inasema,
Unajua mtu ambaye ni mwerevu na mwenye hekima hataki maneno mengi, maneno kidogo tu anaelewa. Soma tusikie. Twende.
akawahamisha hao watu, akawaweka katika miji
Wakawekwa katika miji.
tangu upande huu.
Maana walikuwa wanajua katika miji watu walimi, hawalimi mijini. Kwani unalima? Uko na shamba hapa mjini? Hauna. Ndio maana nakwambia lima huko nyumbani. Ukiwa hapo ukipata pesa, lima. Lima. Mvua ikinyesha lima. Na ukipata shamba mahali kuna maji, hata bila kunyesha, lima na hiyo maji. Lima nayo. Mimi nakwambia kweli, lima. Soma.
Inaendelea ikisema maneno ya mtumishi, inasema katika miji tangu upande huu hata upande huu.
Twende. Soma. Hata na ndio maana naongezea miji mingi. Nairobi mji, Kisumu mji, miji inaenda ikiongezwa, Nakuru imefanywa ika mji, wanaenda wakiongeza miji, wanataka miji ikuwe mingi, watu wasilime. Soma tusikie.
Inaendelea ikisema ila nchi ya makuhani
Soma. Lakini hii nchi ya makuhani
haikununua,
haikununuliwa. Soma.
maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao,
Wapi? Angalia wale viongozi wa kidini waliompendeza Farao, wote walikuwa na posho lao. Soma tusikie. Viongozi wa kidini wakifurahisha serikali ya kipapa, hakuna mmoja ambaye atakuwa na shida, watakula vizuri. Soma usikie.
wakala posho yao waliopewa na Farao.
Twende.
Kwa hiyo hawakuuza nchi yao.
Endelea.
Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao.
Ndiyo. Soma. Muweze kuwa mali ya Farao.
Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi.
Soma. Ndiyo.
Itakuwa wakati wa mavuno, mtampa Farao sehemu ya tano, na sehemu ya nne zitakuwa zenu wenyewe.
Endelea. Ndiyo. Oh, ikafika mahali mpaka mbegu inapeanwa na serikali. Wewe hujui shetani yako na mpango gani? Umesikia umeleta mbegu ya GMO? Umesikia umeleta GMO? Unajua GMO ukipanda, ukivuna, hauwezi rudisha upande tena ime. Umejua hivyo? Kwa hiyo inakuja kufika mahali isemekane sasa mbegu inapewa na serikali. Wao ndio wanakucontrol vile wanataka. Maana sasa waliwanyang'anya mbegu zenu zile za ukweli na zile mzuri, Yenye unaweza panda na urudishe tena na imee, wakawanyang'anya, wakawaletea ile ingine mbaya. Wakaanza kuambia hii ndio mzuri, ndio inataka mvua kidogo. Wacha nikwambie, huko kwetu kuna mbegu tunaziita za Kikamba. Zinaenda zikipotea, za Kikamba. Na hata huko kwenu kama wewe ni Mkisii, utakubaliana nami mko na mbegu zenu za Kikisii. Kama ni Mkikuyu, mko na mbegu zenu za Kikuyu. Lakini saa hizi zinaenda zikiondoka. Watu wanafikiria ya kwamba kazi ambayo inafanyika ni mzuri ya kuletewa mbegu zingine zenye zinataka mvua kidogo. Kumbe ni mpango wa kuondoa mbegu zenu zenye ni mzuri, mletee mbegu mbaya yenye ukichomoa hivi ukirudisha haimei. Kwa hiyo wako na mpango ifike mahali mbegu wawapatie wao, serikali ndio watapeana mbegu. Soma msomaji.
Biblia inaendelea.
Hata mbegu yenye haiwezi fanya bila fertilizer. Kwa hiyo atakupea mbegu kisha akupea fertilizer. Soma.
Na sehemu nne zitakuwa zenu wenyewe kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu.
Endelea. Twende. Twende. Soma. Endelea. Twende.
Wakasema, umetulinda hai,
Watu wakasema si Mungu amewalinda, ni Farao amewalinda hai.
na tuone kibali machoni pa bwana wetu,
Wakasema tunataka tuone kibali machoni pa bwana wetu ambaye ni Farao.
nasi tutakuwa watumwa wa Farao.
Wakasema sasa tumeamua tutakuwa watumwa wa Farao. Hata kipindi cha duniani watu wanaenda kuwa watumwa wa serikali ya mwisho duniani. Soma usikie.
Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo.
Hata akaifanya kuwa nini? Akaifanya kuwa sheria kwa habari ya nchi ya Misri. Hata leo nakwambia sheria inaenda kupitishwa ya kwamba hatutaki ibada ya Mungu ya Sabato, tunataka ibada ya Jumapili kwa lazima. Hivyo ndio inaenda kufanyika. Na itasemekana kama hujakubaliana na ibada hii ya Jumapili, ikiwa imepitia kama sheria kwa lazima, hautanunua na kuuza. Maana mbegu kwanza zimeharibiwa. Ndio maana watu wa Mungu tayari wanafaa kuwa na mbegu zao nzuri tu. Wako na mahali wanalima, panda miwa, panda nini, panda vitu za kukula bwana kwako.
Naam.
Panda nyumbani huko ushago, panda, tafuta mahali panda, lima. Kinaenda kuumana. Msomaji.
Naam.
Lakini kama unataka kupoteza ufalme wa mbinguni, wewe endelea kuregarega hapa hapa mjini, ukifikiria hapa ni kwenu. Hapa mjini si kwenu. Hapo ulikuja kutafuta kazi na ulipata kazi. Fanya kazi, tengeneza kwenu. Jenga kanyumba huko kwenu. Na kama unaona kwenu watu wamejazana, tafuta mahali watu hawajajazana, jenga kanyumba huko. Lima, lima. Si mimi nakwambia ukweli, wacha kununua shamba hapa Nairobi unaanza kubomolewa. Si hizi zinabomolewa. Unanunua plot Nairobi hapo unajenga hapa na zinabomolewa. Mtu anakuja anasema hii uliuziwa kwa njia ambayo si halali. Inabomolewa, inawekwa chini. Unaenda hasara hujaiona. Hiyo pesa yote, mamilioni ya pesa umeharibu kununua hapa. Enda ununue huko ushago, nunua mahali huko ushago, pesa kidogo, jenga, lima. Chimba maji kutoka chini. Kama uko na mamilioni ya pesa unafaa kushukuru Mungu sana. Chimba maji. Ukichimba maji hapa chini itatoka. Chimba maji. Bolo chimba. Anza kulima. Mtumishi.
Naam.
Ikafanyika kuwa ni sheria, lakini watu wa Mungu, hebu nipe mstari wa 20 ngapi? 25 ama 27 hapo.
20.
Katika nchi ya Gosheni
Wakakaa maeneo ya mashambani, maeneo ya Gosheni, hawakukaa mijini.
wakapata mali humo.
Asante Mungu akabariki huko.
Amen.
Achia pale.
Amen.
Wapendwa, kinaenda kuumana ndo mjini na miji mikubwa, mapigo itaanza katika miji. Huko ndio kunalipika moto, si mashambani. Huko ndio unasikia moto imelipuka pale Gikomba inachoma vitu. Huko mapigo ya Mungu inaenda kuanza mijini, si mashambani. Ndio maana nakwambia anza kujiandaa kwenda mashambani. Anza kujiandaa kulima huko mashambani. Ukiwa hapa mjini, lima shambani. Lima shamba nyumbani. Lima. Sasa hebu angalia mapigo saba ya mwisho, ndio nataka tuangalie kwa ufupi kisha tumalize. Ufunuo 16, soma mstari wa kwanza.
Ufunuo 16 mstari wake ni wa kwanza.
Kwa sababu ya muda sitasoma mafungu mengi na sitajieleza sana, ninaeleza polepole bila mafungu mengi kwa sababu ya muda.
Lakini kama ningekuwa na muda ningetumia mafungu mengi ya kusaidia kuelewa. Soma msomaji, pigo la kwanza inasema, twende
Biblia inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkamimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
twende. Ikaambia wale malaika saba, wapi? Twende.
Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu baya.
Wa kwanza akaenda, twende. Jipu baya, jipu inaitwa boil, yani vidonda, vidonda, mwili ikawa ni vidonda. Soma jipu mbaya,
Ile ikisema jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama
soma. Wale watu wenye chapa ya mnyama
na wale wenye kusujudia sanamu yake.
na wale walioabudu sanamu yake.
Na huyo wa pili.
Wa pili, tulia kwanza. Pigo la kwanza ni vidonda.
Asante.
Enda usome Isaya nyumbani 3:16. Ukiteremka utaona vile Mungu anasema kuhusu pigo la kwanza. Pigo la kwanza litakuwa ni vidonda tupu mwili mzima. Mwili mzima itakuwa ni vidonda, na vidonda vinafanana kama jipu boil. Umeiona boil imefura.
Naam. Naam.
Itakuwa ni vidonda kama hivyo. Na Mungu anasema watu watakuwa wanatiwa alama mwilini. Alama mwilini kwa mavidonda, kwa sababu walikataa kutii sauti ya Mungu, wakaamua kuabudu mnyama na kupokea alama mnyama na sanamu mnyama, wakakubaliana mnyama hata kuvaa vibaya, kushuka nywele ambayo Mungu aliwaambia wanawake wasishuke, na bado wanashuka. By the way, Mungu amekataa wanawake wakishuka nywele. Enda usome Isaya hiyo 3 uanze mstari wa 10 na ngapi? 16. Kama mhubiri wako ndiye kuambia kushuka nywele ni vibaya, nataka uende usome Timotheo wa kwanza 2:9,
Safi.
alafu usome kitabu cha Isaya 3:16. Andika mafungu hayo, enda ukasome nyumbani. Pasta wako ama mhubiri wako alikosa kukuambia ukweli, na wale ambao wanashuka nywele watakuwa miongoni mwa wale ambao watapokea mapigo hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikataa kusikia sauti ya Mungu alipoambiwa. Na wale ambao kuambiwa Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Pigo la pili, msomaji,
Pigo la pili, Biblia inasema, na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari,
twende. Huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari,
ikawa damu kama damu ya mfu,
na bahari ikawa kama damu, kama damu ya mfu.
na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Wapi? Tulia. Hiyo ni pigo la pili, likawa ni maji yaliyo katika bahari ikageuzwa kuwa damu.
Asante.
Pigo la tatu na la pili linazungumzia maji. Soma pigo la tatu,
Pigo la tatu, Biblia inasema, na huyo wa tatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji, zikawa damu.
twende. Wapi? Soma. Na chemichemi zote za maji mpaka mito ikawa damu. Hata ukienda kuchota maji kwa mfereji unapata ni damu.
Naam.
Kwa bahari maji ni damu.
Naam.
Kwa mito maji ni damu. Kwa hivyo maji yote ikageuzwa kuwa damu. Pigo la pili na la tatu, maji itageuzwa kuwa damu. Msomaji, kwa nini maji ingeuzwa kuwa damu?
Na
Soma tusikie.
inaendelea ikisema, nami nikamsikia malaika wa maji mengi akisema, wewe u mwenye haki ulioko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi,
Soma. Twende. Kwa nini? Soma. Kwa sababu umehukumu hivi.
kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu
Kwa sababu hao watu waliamua kumwaga damu ya watakatifu na kuwatesa.
na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe.
Twende. Kwa hivyo kila pigo liko na sababu. Pigo la pili, watu watapewa damu kunywa, maana walitesa watu wa Mungu. Kanisa la Roma kipindi cha zama za giza walikuwa wanatesa watu wa Mungu. Serikali ya Roma iliachilia mpaka wanyama kula watu wa Mungu, iliachilia mpaka simba. Mtu anaitwa John Huss alitundikwa na hawa wakamua. Angalia hii kofia ni kina nani hawa? Wanatumia ishara ya msalaba, wakaua John Huss, wakamchoma, wakamweka juu ya mti.
Hatari.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema pigo la pili na tatu, damu itageuka kuwa maji, maji itageuka kuwa damu, na watapewa damu wainywe, maana wametesa watu wa Mungu na kuwaua. Pigo la nne.
Biblia
Soma.
inasema, nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Ndiyo. Wapi? Ndiyo. Endelea. Soma.
Na huyo wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua,
Wanne. Akamimina kitasa chake juu ya jua,
nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
jua likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Wanadamu wakaunguza maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Kwa nini? Twende. Tulia.
Asante.
Pigo la nne ni jua kutiwa moto kuwaunguza wanadamu. Wapendwa, ukisoma kitabu cha Isaia 30 mstari 26 itakwambia kwamba jua litaongezwa mara saba. Yaani Mungu ataongeza jua, ataongeza kuni ili kuunguza wanadamu. Yaani mwanadamu ako na vidonda mwili mzima kutoka kichwa mpaka chini, vidonda mwili mzima, tena vinauma, hana maji ya kunywa, koo imekauka.
Naam. Naam.
Kisha jua linawekwa kuchoma wanadamu mara saba, linawekwa jua ya siku saba, inaletwa inakuwa ya siku moja, inachoma watu, inaunguza wanadamu maunguzo makubwa, mpaka watu wanatukana Mungu. Tena wakutubu, maana alikataa kutubu mapema. Hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikataa ibada ya Mungu, wakaleta ibada ya jua duniani. Wakasema vile wapagani wa kitambo waliabudu jua, tumekubaliana na ibada hiyo ya siku ya kwanza ya juma. Wakataa ibada ya Mungu. Ndio maana Mungu anaongeza jua moto iunguze wanadamu. Hivyo
Inaendelea kisema,
nimesema sitaki kutumia mafungu mengi kueleza haya mapigo. Kama ningekuwa na muda ningeeleza nikitumia mafungu mengi. Lakini pigo la ngapi?
pigo la tano.
La tano. Soma tusikie.
Biblia inasema, na huyo wa tano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza,
Soma. Wa tano. Cha nani? Yule mnyama. Soma. Na ufalme wa kipapa ukatiwa giza,
wakatafuna ndimi zao
na wakatafuna ndimi zao
kwa sababu ya maumivu,
kwa sababu ya maumivu,
wakamtukana Mungu, Mungu wa mbingu, kwa sababu ya maumivu yao, na kwa sababu ya majipu yao.
wakatukana Mungu na majipu. Kwa hivyo angalia, maana walipenda giza wakakataa nuru ya neno la Mungu. Mungu atawafunika ufalme wao na giza, ili wasiwe na makao huko, watoke nje wakiwa na ile maumivu ya ile vidonda na ile majipu. Sasa njoo iwachome vizuri.
Naam.
Kwa hiyo Mungu atawaruhusu njoo ikiwa imewaka wawe huko ndani, atawaambia tokeni nje. Watatoka nje waangalie hiyo ufalme, waangalie makao yao makuu, waone huko ni giza, kuwezi kalika nje, wachomeke vizuri. Kwa hiyo Mungu atatia giza huko. Pigo la tano litakuwa ni la ufalme wa kipapa peke yake. Pigo la sita, msomaji.
Biblia inasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa wa Frati,
Wapi? Mto mkubwa Frati, twende.
maji yake yakakauka,
Maji yake yakakauka.
ili njia itengenezwe kwa ufalme watokao katika mawio ya jua.
Wapi? Asante. Mawio ya jua ni upande wa mashariki. Wafalme wanaotokea pale, Yesu ndiye anatokea upande wa mashariki. Kama vile umeme utokapo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo itakavyokuja kwake Yesu mwana wa Adamu. Ni vile sina muda mwingi, ningekutolea mafungu mengi ya kuonyesha Yesu ndiye anaitwa mfalme atakayetokea upande wa mashariki ama upande wa mawio ya jua, mahali jua linatokea. Yesu atatokea pande hiyo, mahali jua inatokea, Yesu atatokea pande hiyo. Kwa hiyo ile njia itengenezwe ya kuja kwake. Kwa hiyo ni katika pigo la sita Yesu atakuwa amejiandaa kurudi duniani sasa. Pigo la sita ni ya kuandaa kurudi kwa Yesu katika pigo la sita. Na hii maji ambayo inasemekana ni ya mto Efrati, angalia, si maji ya kawaida.
Naam.
Maana Babeli ya kale ilipewa nguvu na utajiri na maji yanaitwa mto Frati. Usiende huko, mimi nataka ukalia hapo tu.
Safi.
Nilisema sitaki kusoma mafungu mengi kwa sababu ya muda. Babeli ya kale isapotiwa na hiyo. Nayo Babeli ya mwisho duniani inasapotiwa na watu, na watu wanafananishwa na maji pia, inafananishwa na watu.
Na
Watu wanafananishwa na maji. Kwa hivyo atajiondoa. Hata ukisoma kitabu ni kile cha Ufunuo 17 kuanzia mstari wake ni wa 16, maandiko anasema ya kwamba watamgeuka. Hebu soma kwanza hiyo. Vizuri, soma.
kitabu ni Ufunuo 17.
16. Wale ambao walikuwa upande wake walimsupport watamgeuka. Soma.
Biblia inasema, na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba,
Twende. Twende. Mungu anasema hao wafalme waliomtia nguvu watamchukia. Soma.
nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla.
Asante. Tulie.
Asante.
Wale watamgeuka, hata maelfu yaliyo gizani watamgeuka wakiwa wamechelewa. Maana Mungu aliita watu watubu mapema, wakangojea mpaka mapigo ya mwanza kumwagika ndio wataanza kutambua, la kumbe hii kanisa ilitudanganya. Walitumia mpaka viongozi wa kidini ili waseme kanisa ni kanisa, ibada ni ibada, siku ni siku. Sasa ndio hawa sisi tunapokea mapigo saba, watamgeuka. Hata hao viongozi wa dini ambao walienda kusoma kwao wakadanganyika, wakakuja kudanganya washiriki wao na kuambia hata watamgeuka.
Hatari mtumishi.
Wakamwambia kumbe wewe ulitudanganya, ulitudanganya. Pigo la saba.
Pigo la saba, Biblia inasema, na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
Soma. Twende. Soma. Ndiyo. Endelea.
Pakawa na umeme na sauti na radi,
Ukaona umeme na sauti na radi,
na palikuwa na tetemeko la nchi,
pakaona tetemeko kubwa la nchi.
ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Soma. Soma.
Na mji ule mkuu ukagawanyika na mafungu matatu,
Mji wa Babeli ukagawanyika mafungu matatu wakati kanisoma,
na miji ya mataifa ikaanguka.
na miji yote ya mataifa itaanguka. Sasa wale ambao wanasema ati ile ghorofa iko pale KICC, mtu alishachukua anasema ni yake, itapatikana wapi? Hakuna mji utasalia, miji yote ya mataifa itaanguka. Hii majengo yote unaona hii magorofa kubwa kubwa unaona kule town, yote inaanguka chini. Katika pigo la saba hakuna jengo litabaki limesimama. Soma usikie.
Biblia inasema, na
Twende. Babeli.
Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Twende. Soma. Ndiyo. Nini? Endelea.
Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena.
Kila kisiwa kikakimbia, milima haikuonekana tena.
Na mvua ya mawe kubwa sana,
Mvua ya mawe, mvua ya mawe makubwa sana,
ya mawe mazito kama talanta,
mawe mazito makubwa kama talanta.
ikashuka kutoka mbinguni.
Ngoja, unajua talanta ni kiasi gani?
Asante. Nipe habari.
Talanta ni kilo 60. Talanta moja ni kilo 60. Unaona ile kangunia ya simiti?
Naam.
Wewe ile ngunia ya simiti ikitoka huko juu, huko mbinguni, unaweza ingojea?
Naam. Hapana mtumishi.
Unaweza ingojea ikuangukie?
Natoka mbio sana.
Hata hapa saa hii mvua ya kawaida ya maji ianze kunyesha, kila mtu atatoroka, kweli ama uongo?
Ni kweli.
Na mvua ya barafu ikaanza kunyesha, ile inatokana na tundoko tundoko, hakuna mtu anaweza ngojea hapa, kila mtu atapiga nduru. Sasa niambie, mvua ya mawe makubwa kuliko ile spika ndogo ile iko pale, ndio inatoka huko juu inatoshana hiyo spika inatoka huko juu inakulenga, na si jiwe moja, maana ni mvua inanyesha kama mvua pa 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 pa, inanyesha hivi mawe ndio itakuwa inanyesha dunia hii.
Mvua.
Wewe niambie, watu watajificha wapi?
Hakuna.
Hebu malizia andiko usikie vile maandiko yanasema wakati ilinyesha kuliendaje.
Biblia inasema, na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu, wanadamu wakamtukana Mungu.
Twende. Twende. Ndiyo. Juu ya wanadamu. Maandiko anasema wanadamu watatukana Mungu. Hebu angalia kama inahangaisha watu hii. Hii kidogo tu hii. Hii nataka kuweka hii. Hii kidogo hii kama inahangaisha watu. Na hiyo mvua kubwa ya mawe kubwa kubwa kama inahangaisha watu. Hii ni ya barafu. Hii by the way ni mvua ya barafu hii. Hii ni mvua ya barafu. Watu wanaanza kuhangaika, wanatafuta ni wapi watajificha. Ya barafu inahangaisha watu. Hata sasa ikianza kunyesha hapa, unaanza kuficha hata gari yako. Inaharibu mpaka magari. Mvua ya barafu inaharibu. Sasa hii mwanadamu anaweza kuwa na kiburi, maana hakuna kitu anaona kinafanyika. Lakini waache ile siku Mungu ataamua kukasirika, ndio mwanadamu anaanza kumulilia Mungu. Oh my God, oh my God. Angalia mvua ya mawe sasa itakuwa inanyesha mvua ya mawe makubwa kama talanta moja. Sasa msomaji, Mungu anasema tayari ameweka store ya mawe ya siku za mwisho.
Naam, ni kweli. Safi.
Ayubu 38:22. Nataka kusoma mafungu machache kisha nimalize.
Ayubu
32 38:22. Ayubu, soma kwa haraka msomaji. Alafu tuulize Biblia, watu wa Mungu watakuwa wapi wakati mvua ya mawe inanyesha na wakati mapigo saba inamwagika dunia hii?
30
Soma tusikie.
Ayubu 38 mstari wake wa 22.
Twende.
Biblia inasema, je, umezingia ghala za theluji
Soma. Mungu akamuuliza Ayubu, wewe Ayubu, umeingia katika ngala za theluji?
au umeziona ghala za mvua ya mawe
Wewe umeona ngala zangu, yani store ambazo nimeweka mvua ya mawe?
nilizoziweka akiba kwa wakati wa msiba, kwa siku ya mapigano na vita?
Oh, kumbe Mungu ameandaa pigo la mwisho na ameandaa mvua ya mawe mbinguni. Ameweka store mvua ya mawe, ameweka mawe store kule mbinguni, mvua ya mawe atakuja kuachilia kwa sababu ya vita za mwisho duniani na kwa ajili ya msiba.
Hata
Wakati atakuwa anacheka, atakuwa anaangalia mvua ya mawe ikinyesha mawe. Wacha nikwambie, hata wachungaji hakuna mahali atakimbilia. Nipe kitabu cha ni Yeremia ama ni Ezekieli? Nipe Ezekieli 25:30. Soma nisikie kama ndio hiyo.
25:30.
Soma 32 ama 33. Hata wachungaji watakiona, watakipata pata. Soma usikie.
Hapana, si pale mtumishi.
Haya, enda basi Yeremia 25 soma 33.
Yeremia
Barikiwa.
33, nasoma kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ubarikiwe.
Biblia inasema, na waliouawa na Bwana siku ile
Soma. Na waliouawa, wale ambao watauawa na Bwana siku ile, wapi?
watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Hata endelea. Hakuna mtu wa kuwalilia, hakuna mtu wa kuwakusanya, hakuna mtu atawazika. Wapi? Ya endelea.
Pigeni yowe enyi wachungaji,
Angalia, watu wa kwanza wanaambiwa wapige yowe ni wachungaji, maana wachungaji wamedanganya watu. Soma sikie.
pigeni yowe enyi wachungaji, na kulia
Kwa nini? Waanze kulia mapema, waanze kufanya mazoezi.
na kugaagaa katika majivu, enyi mliohodari katika kundi,
Twende, twende. Wale ambao ni hodari katika kundi.
maana siku ya kuuawa kwenu.
Ngoja.
Asante.
Unajua Yesu, yeye ndiye mchungaji mkuu, lakini Yesu alikuwa ni a servant minister. Yaani yeye hakutaka kutumikiwa, alitumikia watu, alinyenyekea. Yesu alinyenyekea. Lakini wachungaji wa leo wako na kiburi, wanataka kukalia watu, wanataka kutawala watu na mabavu.
Mwambie naweza kuvuta ushirika hii kanisa, utajua ni yangu, nitakutoa toka kanisa langu. Wako na kiburi. Soma usikie.
Biblia inaendelea inasema, pigeni yowe enyi wachungaji na kulia.
Inasema, twende, enyi, Soma, twende,
Inaendelea ikisema, enyi mliohodari katika kundi, maana siku za kuuawa kwenu zimetimia,
soma. Mungu anasema siku za kuuawa kwao zimetimia kabisa.
nami nitawavunja vipande vipande.
Atakuwa anaangalia hivi anasema, wapi Ng'ang'a? Ng'ang'a, Ng'ang'a uko wapi?
Anapigwa mawe.
Uko wapi? Wapi uo? Wasipotubu, lakini unajua anaweza tubu waamini ukweli huu.
Amen.
Lakini wasipotubu, mimi nakwambia atakuwa anatafutwa na mawe. Wapi? Wapi fulani? Amewekelewa moja. Ka. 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 Soma tusikie.
Inaendelea ikisema, mtumishi, nanyi mtaanguka kama chombo cha anasa,
Ndiyo. Mungu anasema wachungaji wa uongo wataanguka kama chombo cha anasa. Soma.
na wachungaji watakuwa wana njia ya kukimbia,
Hawatakuwa na njia ya kukimbia.
wala waliohodari katika kundi hawataokoka.
Soma. Hawataokoka. Wachungaji hawataokoka. Soma usikie.
Sauti ya kilio cha wachungaji
Wachungaji waanze kulia mapema.
na sauti ya kupiga yowe kwao waliohodari katika kundi, kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao.
Twende. Soma. Ataharibu mpaka malisho yao. Sasa hakuna mali watakuwa na kulia. Wacha saa hii wanasema panda mbegu, panda mbegu, na usibishane bishana mimi. Hawatakuwa na mahali pa kukula tena. Haitakuwa. Haitakuwa. Wewe unaweza niambia, unaweza kuwa na kanisa wakati mapigo inakumwagikia? Kanisa wapi? Mungu ameharibu malisho. Ameharibu biashara yao. Maana wachungaji wengi wamefanya kazi ya Mungu kama biashara, wameifanya ni biashara. Unajua mchungaji wa kweli anajali kondoo, lakini mchungaji wa mshahara anajali tumbo, hajali kondoo.
Hatari.
Anjali kondoo. Sasa hebu angalia, wapendwa wachungaji wale ambao ni wa uongo hawatakuwa na mahali pa kukimbilia. Wacha saa hii watu wanaambiwa ukweli, wanasema sitaki. Kama huyu anasema sitaki, sitaki kusikia. Anasema sitaki, hii sitaki. Angalia, huyu anamsomea huyu Biblia, huyu anamwambia wacha, wacha, sitaki stori zako. Leo watu wanahubiriwa, wanasema huyu ni mhubiri, anakuambia jihadhari, hukumu inakuja. Huyu anahubiria huyu, huyu anaambia huyu toka kwa barabara, hapa kuna lori inakuja itakugonga. Huyu anamwambia, huyu anaambia huyu, wacha kunihukumu wewe, wacha kunihukumu. Sasa leo tukiambia watu kuna hatari ya kukataa sheria za Mungu, kukataa kumwamini Yesu, kukataa sabato ya Mungu, kuna hatari. Watu wanasema wanahukumiwa, wanahukumiwa, wanasema. Hata Yesu, Mafarisayo walikuwa wanafikiria Yesu anawahukumu. Yesu akawaambia kitabu cha Yohana 12 mstari wake wa 48, akawaambia mimi sihukumu mtu yeyote, lakini neno hilo nililowaambia ndilo litakalo wahukumu siku za mwisho. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linahukumu. Likikwambia kwamba kahaba, mzinzi, mwasherati asipotubu ataingia mbinguni, ni hivyo, ni hukumu ya Mungu amesema. Na si mhubiri amesema, neno la Mungu limefanya nini? Kwa hiyo hilo neno ndio lenye kuhukumu, ndio lenye kuhukumu.
Limesema.
Kama hutaki kubadilika, uachana na uzinzi. Ndio maana utaona kana kwamba mhubiri anakuhukumu, kumbe ni maandiko inakuhukumu. Sasa hebu angalia, tukisema wale ambao wamekataa sabato ya Mungu baada ya kuijua, msomaji, karamu zitakuwa mbili.
Naam.
Kwanza watu wa Mungu watakuwa wapi? Wacha tuulize Biblia.
Naam.
Maana maandiko yanasema hakuna wachungaji watakuwa na mahali pa kukimbilia, na wale ambao wamewafuata wataangamizwa pamoja na wao. Wale wamekubali kudanganywa na wachungaji wa uongo wataangamizwa na wao. Wamekataa kuelekeza watu kwa sabato ya kweli ya Mungu, wamekataa kuelekeza watu kwa sheria za Mungu, wamekataa kuelekeza watu kumwamini Yesu wa kweli. Wameelekeza watu katika kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya tumbo zao. Wapendwa, watakuwa na mahali pa kukimbilia, wataangamizwa na watu wengi watauawa, na watakuwa na mtu wa kuwazika. Badala ya kuzikwa wataenda wapi? Nipe kitabu ni cha Ufunuo, Ufunuo 19, msomaji.
Ufunuo ni 19.
Hebu anza mstari wake ni wa 17.
Mstari wake ni wa 10.
Soma 16 nisikie.
Biblia inasema naye, hapana, wacha tusome 17.
Twende. 17 nzuri, soma tusikie.
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni, njooni, mkutane kwa karamu ya Mungu
Twende. Ndiyo. Soma. Njooni mkutane kwa karamu ya Mungu.
iliyokuu, mpate kula nyama ya ufalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa.
Soma. Mule nyama ya wafalme. Twende. Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kumbe watu badala ya kuzikwa watakuliwa na ndege. Ndege hao wanaitwa aje? Kitabu cha Luka 17:34. Yesu akasema hao ndege watakao kula watu wanaitwa aje?
Kitabu ni Luka 17 mstari wake Mstari wa 34, Biblia inasema maneno haya, inasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa.
Wa 34. Soma kwa haraka. Soma. Twende. Endelea.
Inaendelea ikisema,
Angalia, mmoja atwaliwa,
mmoja ataachwa.
Wakati nazungumzia kitanda, ni kitanda cha kaburi. Ni vile sina muda wa kueleza, nilikuonyesha na mafungu ya kwamba Yesu hakuwa anazungumzia kitanda cha kawaida, na ilikuwa ni usiku. Watu wawili watakuwa kitandani, aina mbili ya watu, wengine wameamini Yesu na ukweli wake, wengine wamekataa kumwamini Yesu na ukweli wake. Kwa hivyo atakuwa kitanda cha kaburi, wengine watafufuliwa kwa ajili ya uzima milele, wengine kuangamizwa. Soma tusikie.
Inaendelea ikisema, wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja.
Twende. Wanawake ni wawili, makanisa ni aina mbili, kanisa la Mungu na kanisa kahaba na watoto wake. Watu wanasiaga chakula na wanapewa watu chakula, ujumbe wa uongo na ujumbe wa kweli. Soma tusikie.
Inaendelea ikisema,
Maana hakuna mwanamke wa kawaida anaenda kusiaga usiku. Soma tusikie.
mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Mwingine. Endelea.
Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Twende. Shamba ni ulimwengu. Yesu amesema wahubiri aina mbili watakuwa shambani, wanahubiri, wanapeana ujumbe, wengine wanapeana ujumbe wa uongo, wengine wanapeana ujumbe wa ukweli. Msiongope, msiongope. Hiyo ni kitu ndogo tu, usikuwe na wasiwasi, poleni. Haya, turudi huku mawazo.
Safi.
Najua watu wangetoroka, wanafikiria ni risasi. Haya, soma tusikie.
Inasema katika mstari wa 37,
Najua watu wanaogopa kifo sana. Twende.
inasema, wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana?
Ndio. Wakauliza, wapi Bwana?
Akawaambia,
Nini? Wapi?
ulipo mzoga ndipo watakapokutana tai.
Ndipo Yesu akasema mahali mzoga utakuwa ndio tai watakusanyika kula nyama. Kwa hiyo wakati wengine wanaenda mbinguni, wengine watabaki wamekuwa wamekufa duniani. Kisha tai watatuma kuja kuwala. Wachungaji wataangamizwa, watangongwa mawe wakufe. Kisha Yesu atarudi awapeleke watu wake mbinguni. Watu wa Mungu watakuwa wapi? Kitabu cha Isaya 32:18. Watu wa Mungu watakuwa wapi?
Isaya 32.
Acha namka mafungu mawili hapo ndio namalizia.
Aha, 32 mstari wa ngapi?
Msomaji soma kwa haraka.
Mstari wake ni wa 8, Biblia inasema 18, Biblia inasema maneno haya, na watu wangu watakaa katika kao la amani
18. Soma. Watu wangu Watu wa Mungu watakaa katika kao la amani
na katika maskani zilizo salama
na watakuwa katika maskani zilizo salama.
na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
Kwa hiyo watu wa Mungu watakuwa mahali kumetulia wakati kutafanyika nini? Soma mstari unaofuata.
Mstari unaofuata Biblia inasema, lakini mvua ya mawe itakunya.
Twende. Tulia, mvua ya mawe itanyesha, itakunya. Wakati mvua ya mawe itakuwa inanyesha, watu wa Mungu watakuwa katika makao yenye salama. Simameni tuombe. Alafu mkaribie. Angalia, watu wa Mungu watakuwa katika kao lenye salama.
Na Mungu ameahidi. Fungu la mwisho msomaji, watu wanapokuja tuombe.
Na
Nipe kitabu cha Isaya 33 mstari wa 16.
Isaya 33.
Je, wakati itasemekana watu wa Mungu watanunua na kuuza, watakula nini? 33:16 Isaya, soma.
Biblia inasema maneno haya katika
Karibieni tuombe, karibieni tuombe watu wa Mungu, karibieni tuombe. Soma tusikie.
Biblia inasema huyo ndiye atakayekaa juu, majabali ni ng'ombe yake,
Twende. Huyu ndiye atakayeenda mbinguni. Soma. Majambali itakuwa ni ngome yake, watakaa kwenye majambali
atapewa chakula chake,
na Mungu atawapatia chakula chao.
maji yake
Majambali itakuwa ni ngome yao ama maficho yao. Mungu atawaficha kwenye majambali, kisha atawapea chakula Soma.
chake, maji yake, maji yake hayatakoma.
Hayatakoma. Watu wa Mungu watapewa chakula na watapewa maji kama Elijah.
Amen.
Watapewa chakula na maji kama wana wa Israeli jangwani. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kuhofia na kuogopa na kusema ati kama itasemekana tutanunua na kuuza tutakula nini? Mungu ameahidi atawapea watu wa Mungu chakula na maji. Mbona unaogopa? Siogope mambo haya. Mungu ni mwema anatupenda jameni, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wali jameni, haleluya watu wa Mungu. Hebu nione wale ambao waliamua kumwaibisha shetani na kujitoa kwa ajili ya kuamini ukweli huu. Piga hatua tuombe. Wale walijitokeza jana wakaamua kumwaibisha shetani na wakasema wataki uongo tena, wanataka kuamini ukweli na kufuata ukweli wa Mwenyezi Mungu. Piga hatua tuombe. Hatuitani sana na tungependa kuzidi kuitana. Kuanzia kesho asubuhi ni ibada ya Mwenyezi Mungu ya Sabato. Njoo unasema mimi ningependa kuamini ukweli huu. Piga hatua tuombe. Kama ulijitoa jana na ungejipenda kujitoa hata saa hii, piga hatua tuombe. Watu wa Mungu. Alafu nipatie zile vitabu ziko hapo. Njoo unasema mimi nimesikia ukweli na ningependa kuamini ukweli huu na ningependa kufuata, ningependa na kubakia ndani ya maji mengi kwa ajili ya ukweli huu. Piga hatua tuombe. Na usiongope mtu, usiongope mwanadamu. Mwanadamu ana uzima milele. By the way, ukisoma kitabu ni kile cha Mathayo 10:34, watu wanapoendelea kuja, hebu soma usikie.
Mathayo.
10:34. Unajua wapendwa, mimi nahurumia watu sana wakati wanasikia mambo kama haya, muda wa majuma mawili hapa, na hatuja kuitisha sadaka, hatuja kuitisha pesa, hatuja kuitisha chochote, na si kwamba ninakuita ili ukuje kwa kanisa ambao ninaenda ili nipate pesa ama sadaka. By the way, hata utashangaa ya kwamba hakuna pesa napewa huko hiyo kanisa. Ndio nikuhubirie. Utashangaa, utashangaa sister, utashangaa rafiki, utashangaa. Hii ujumbe watu wamejitolea ili usikie, na si lazima uamini, si lazima mzee, si lazima mami, si lazima hii ujumbe uamini. Yesu alisema itakuwa ni ushuhuda, lakini wakati utaamini, sikia na wacha nikutahadharishe mapema. Soma kwanza 10:34 kitabu cha Mathayo.
Biblia inasema inasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Soma. Yesu anasema usifikirie Yesu ameleta amani duniani. Si amani amekuja kuleta. Soma.
La, la, sikuja kuleta amani,
Yesu anasema si amani alikuja kuleta, ndiyo nini?
bali upanga.
Hii ni upanga hii. Hii ni upanga inakata kuwili. Yesu anasema neno langu ni kama upanga ukatao kuwili. Tena anasema ni nyundo inavunja vipande vipande. Hii neno la Mungu inavunja, inaanguka mioyo ya watu. Hii ni nyundo. Bwana anasema ni nyundo, tena ni upanga. Soma msomaji tusikie.
Nisome.
Bwana anasema alikuja kuleta upanga, si amani. Soma tusikie.
Inasema kwa maana nalikuja kumfikiri mtu na babaye.
Soma. Ukiamini ukweli uliopo hapa, watu wa kwanza ni watu wa nyumbani. Soma usikie.
Inena nikisema na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu,
Soma. Twende. Twende. Adui za mtu.
adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Tulia. Ujumbe huu nakutahadharisha mapema. Ukiamini, watu wa kwanza kuwa na uadui na wewe ni wale wa nyumbani mwenu.
Ndio wataanza kupiga vita wa kwanza. Kwanza atakwambia tutakuja, ukipanga mambo yako hatutakuja. Na ili uone watakupangia vita, watapanga mambo yao siku ya Sabato, ndio usiende kanisani siku ya Sabato, uende mambo yao. Mimi nakutahadharisha mapema. Wewe sasa ndio utaamua utatii Mungu ama ni wao. Kama anaweza kupatia uzima, uwatii. Kama Mungu anakupatia uzima, utii Mungu. Mimi nakutahadharisha mapema ili ujue nini umeamini. Hii ni injili ambayo ina vita duniani, na hakuna, wacha nikwambie, hakuna shetani na vita na watu wa makanisa ya Jumapili ana vita na wao. Mimi nakwambia ukweli. Amini ujumbe wa Sabato uone vile utapigwa vita. Hii waulize wale ambao ni wa Sabato vile wamepigwa vita. Vita wamepigwa. Wewe una habari? Kwani ukija na usiogope. Mungu amesema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Kwani unafikiria wahubiri wakubwa, wahubiri wa kweli wa Mungu usitarajie kuona kwa TV. Wakienda kwa TV station hivi wahubiri ukweli kama huu, inafungwa. Hii ni moto hii. Hii ni moto. Hii mhubiri aliye na ujumbe huu aende hivi aketi kwa TV hivi ahubiri hii, hiyo TV inafungwa. Si mimi nakwambia ukweli, hebu zima hii. Inafungwa. Inafungwa watu wa Mungu. Geuza hivi kidogo. Hivi. Angalia. Hii injili inazimwa. Nakwambia ukweli. Hii injili inafanya nini? TV inazimwa. Wahubiri wa kweli wapatikani kwa TV hizi za ulimwengu. Ati wakihubiri huko. Na wahubiri ukweli hawezi. Yeye hawezi kubaliwa. Hata ukienda hivi useme hii nataka kuhubiri Ufunuo 17. Ufunuo 17, Ufunuo 13, Ufunuo 7, useme ndio nataka kuhubiri kwa TV. Atakwambia hapana. Ukweli hujaipendwa, siangalie wakati wa Nuhu. Kwani watu waliokolewa ni wangapi? Unaangalia wingi wa watu. Wakati wa Nuhu waliokolewa watu 8 peke yao. Nuhu na mke wake na watoto wake watatu na wake zao ndio waliokolewa. Wakati wa Sodoma na Gomora waliokolewa watu wangapi? Watatu. Hata mke wa Lutu aliangalia nyuma akakuwa nini? Jiwe la chumvi. Mungu haendi na wingi wa watu, rafiki. Usije ukaangalia tu watu wa Jumapili vile ni wengi ukaanza kusema huu vile watu ni wengi hao watu Mungu atawaangamiza. We, hawa watu unaona watu wana shughuli, hawajali Mungu, hawajali neno la Mungu. Na kuambia Mungu, God is not respect of persons. Mungu hajali cheo cha mtu. Usiangalie ati mtu vile amesoma sana, ako na PhD, ako na masters. Hata kipindi cha Yesu watu walikuwa wamesoma. Mafarisayo walikuwa wamesoma. Walikuwa wamesoma tena sana, lakini walimkana Yesu. Mungu haendi na wingi wa watu, na anaenda na masomo by the way. Angalia cheo cha mtu, ajali. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama unapiga hatua ya kuja kuamini ujumbe huu, piga hatua. Kesho tuko kanisani. Wale ambao wameamini, kesho mnanihakikishia tunakuja kanisani. Kama unakuja, inua mkono. Unakuja kanisani kesho kuanzia asubuhi, kazi Mungu atakupatia kufanya. Inua mkono, unasema hivi, nataka kuombea. Unasema kesho nakuja kanisani kuanzia asubuhi, kazi nitaachana nayo, Mungu atanipa chakula, atanipa mavazi, atanifungulia hata nikivutwa kazini ambayo naenda, niende Jumapili ama niende Jumatatu, nisemekane nimevutwa kazi kwa sababu ya kwenda kanisani siku ya Sabato. Mungu atakupea kazi nyingine nzuri. Unasema kesho nakuja, inua mkono. Mungu akubariki. Barikiwe. Kanisa iko pale, tuelekeza. Ni wangapi wako tayari kubatizwa kesho? Waanze upya maisha mapya ndani ya Yesu. Uko tayari kubatizwa kesho? Inua mkono kama uko tayari kesho kubatizwa. Kama uko tayari kesho kubatizwa. Asante, barikiwe. Na ukisikia uko tayari kubatizwa, tuongee kidogo. Ukiwa tayari kubatizwa, tutakuwa na ubatizo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na usiogope mtu. Kama umeamua kuamini, amini na moyo mmoja. Usiogope mtu. Usiogope wazazi. Usiogope watu wa kwenu. Usiogope mchungaji wako, kwani mchungaji wako ako na uzima. Atapatia uzima mchungaji. Sasa unaogopa mchungaji wa nini? Inamisha kichwa tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya hawa ambao wamejitolea kwa ajili ya kuamini ujumbe huu. Bwana wabariki, wazidishie neema zako. Bwana, wameamua vita na shetani, lakini Bwana umewaahidi ya kwamba vita zizao, Bwana utawapigania vita hivyo, na ndio maana nakuomba kwa neema na rehema zako nyingi, Bwana wahurumie, wape ujasiri, Bwana wapiganie vita hivyo, na ili kwamba hatimaye waibuke washindi, ili kwamba tupatikane katika ufalme wako. Wale wako katika hali ya mashaka, Hawajui wafanye uamuzi ama wasifanye. Bwana, endelea kuwasukuma na kuwazungumzia. Neema yako ikiwatosha katika kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, ninakuomba ili kwamba kesho tutakapokuwa tunaanza ibada yako kuanzia asubuhi ya Sabato mpaka jioni, Bwana uwe pamoja nasi, na wale ambao mtajitolea kwa ajili ya kuja kwenye ibada, Bwana, kuanzia juma lijalo, kuanzia siku ya kwanza Jumapili na wiki nzima, uwajalie riziki yao ya kila siku. Wale hawana kazi wapatie kazi, na wale ambao watafutwa kazi kwa sababu ya ukweli wako, Bwana, wapatie kazi nyingine nzuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na wale ambao Bwana hawajui wakija kanisani watakula nini, familia zao zitakula nini, mahitaji yao watapata vipi, Bwana wakumbuke na kuwajalia riziki hiyo. Wajalie hili kwamba atakapokuwa anatoka kanisani jioni waone kweli hawakwenda kanisani bure. Maana uko na njia zako nyingi za kulisha watu wako. Bwana, unalisha hata ndege wa angani ambao walimi, hata wasokoti hawafanyi kazi, lakini unawalisha. Bwana, unavika hata maua ya kondeni. Bwana, wasaidie hawa kuamini wewe, waweke matumaini yao yote kwako, na Bwana akutegemee kama kimbilio lao, na Bwana kama ngome yao. Jina lako litukuzwe maishani mwa kila mmoja. Tubariki tunapoenda nyumbani, na zaidi mno Bwana tuondolee changamoto za maisha, na Bwana kutuongezea imani ili tukuamini siku zote. Ndilo ombi letu jioni ya leo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana abariki, neema Yesu atoshe. Tutulie kidogo wale ambao wamejitolea, na kama unataka kujiunga na wao bado nafasi iko, unaweza jiunga. Salimia mwenzako, mtakie usiku mwema. Kuanzia asubuhi Sabato, kuanzia kesho asubuhi ni Sabato ya Mungu. Kanisa liko pale. Ukiteremka hivi opposite police station kuna kabarabara kanaingia hivi, uliza kanisa la Sabato liko wapi hapo, utaonyeshwa. Kanisa la SDA, kanisa la SDA la Habari Njema, utaonyeshwa hapo. Tutakuwa hapo, tukutane hapo, hata mimi nitakuwa hapo. Tukutane hapo. Mungu awabariki sana.